Hususan katika jambo ambalo inasemekana au upoteaji wa watu katika mazingira tatanishi. Kwa hiyo hii sisi kama taasisi tukasema hebu na sisi kwa kutambua nguvu yetu, nafasi yetu katika jamii na serikali, kwamba sasa tuweze kushauri nini kifanyike ili makundi yote na jamii kiujumla wakapate kuona au ikapate kuonekana na kurudisha imani kwa serikali kwamba misingi ya haki kwa mujibu wa sheria inaonekana inakwenda kutendeka kwa vitendo. Ni yapi sasa hayo sisi tunayasema? Tumekuwa tukisikia ripoti za makamanda wa polisi wakithibitisha kutokea kwa matukio juu ya watu kupotea na wakisema kwamba wanafungua majalada ya uchunguzi, uchunguzi unafanyika, na pindi uchunguzi utakapokamilika basi hatua za kisheria zinaweza zikapata kuchukuliwa. Wako sahihi katika muktadha wa kisheria kwamba linapotokea tukio wajibu wao ni kufungua jalada la uchunguzi, kuendelea kufanya uchunguzi na majibu kuweza kutoka. Sasa tunahisi sisi shida iko wapi au jambo liko wapi na ni kwa nini matukio haya yanakuwa yanajitokeza? Swala la kupotea kwa mtu kwanza ni lazima tupate kufahamiana, linatokana na sababu mbalimbali ambazo wathibitishaji wahusika wa hizi sababu pia wameachiwa mamlaka za kisheria kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka, wao ndio wenye uwezo wa kutuambia ni kwa nini na kwa sababu gani. Hiyo ndio isemavyo sheria. Lakini ni lazima tukubaliane katika falsafa ya kisheria kuna kitu kinaitwa social contract au mkataba wa kijamii. Na mkataba huo wa kijamii kwamba miongoni mwa masharti au sharti ambayo limewekwa pale ni kwamba wananchi wanakubali kutii mamlaka kwa masharti ya kuhakikishiwa au kupewa ulinzi wa haki zao na usalama wao. Huo ndo sharti lilopo kwenye mkataba wa kijamii. Kwa muktadha huo, taifa lolote, aidha ukimya wa serikali kuhusiana na kupotea kwa watu ni dalili ya mkataba huo kuwa unashindwa kutekelezeka kwa vitendo. Ni dalili ya mkataba huo unashindwa kutekelezeka kwa vitendo. Sasa nini kifanyike? Tukaona tushauri serikali kupitia jeshi la polisi ni kwamba hivi ni kwa nini kisiundwe kitengo maalum kama ilivyo kwa nchi jirani, yaani tunasema ni Missing Person Investigation Unit. Kitengo hiki kinakuwa ni makususi kwa ajili ya kupokea taarifa, kusajili taarifa na kufanya kuchakata taarifa, kuchunguza taarifa kuhusiana na watu wanaopotea. Ni kwa nini wanapotea? Kuna hali gani? Katika mazingira gani? Kwa sababu Tanzania tunacho kitengo ambacho kinafahamika kabisa kama FCU, yani kitengo cha uhalifu wa masuala ya kifedha ambacho kipo pale, kiko Wizara ya Mambo ya Ndani kwa huko Dar es Salaam, kiko pale Posta, ambapo kiko katika ngazi ya makao makuu. Kwa kama tuna hichi kitengo, ni kwa nini tusiwe na hichi kitengo? Hiki kitengo hiki sasa, kwamba haya mashauri yasiwe yanafunguliwa kama mashauri yalivyokuwa mengine ya kawaida. Unajua polisi pale ukienda sasa hivi unatoa taarifa, wanasajili, wanasema wanachunguza, wanaendelea. Lakini kitengo hiki ndio kiwe mahususi kwa sababu ya jambo hilo tu, na tuwe na wataalamu ambao wamebobea. Yaani sio kwamba tuna polisi ili mradi polisi, no. Awe na sifa za kitaaluma, kama ni ngazi ya degree au Shahada ya kwanza au ya pili, labda kuhusiana na sanaa ya usimamizi wa sheria, mambo ya criminology, umeona, au watu pia wa vinasaba na vitu chungu mzima, kwamba tuwe na wataalamu ambao wanakwenda kozi, wana uzoefu na ubobezi, wamesomea masuala ya missing person. Kwa tukasema hiki leo shauri, sio katika kulalamika. Sisi wajibu wetu tunapoona kwamba kuna shida hii, kitu gani kimekosekana, nini tufanye, tunatazama, tunaweza kushauri. Kwa sababu kwanza Tanzania kupotea kwa mtu hata katika mashauri kuna kitu wanaita kwamba watu wanadhania mtu amekufa, position of death. Maana yake atoweka kama miaka 5 au 10, ikadhaniwa kwamba mtu yule amefanyaje, amekufa. Kwamba mtu anakwenda kufungua mirathi mahakamani, apate usimamizi wa mirathi ili aweze kusimamia mali zake. Kwa sasa huyu mtu kwa nini kapotea? Swala hapo. Sababu za mtu kupotea, muda mwingine labda mtu anaweza akaondoka kwa sababu zake binafsi za kifamilia. Labda kuna yale magomvi ya kifamilia ambaye anazuka taharuki kubwa sana. Ndio na sasa hapa hebu ni bora nijiondokee niende nchi nyingine nikapumzike au sehemu nyingine, sitaki ndugu na jamaa wajue kwamba mimi niko wapi. Pia hilo jambo linaweza likatokea mtu akapotea katika mazingira hayo. Lakini pia vile vile mtu anaweza akapotea katika mazingira ya kishirikina. Na watu wako wanasema serikali haiamini uchawi, eh? Kitu hichi ambacho sio kweli. Imani ya serikali ipo kwenye sheria na sera. Na tunasema serikali inaamini uchawi kwa sababu ilipo sheria. Sheria ya uchawi ipo, ni sura ya 18 kifungu 28, kwamba sheria ipo. Kwa kama sheria ipo, maana yake serikali inaamini katika hilo. Na ndio maana ikatunga sheria na imefanyia marejeo hivi karibuni. Inatambua kwamba kuna nguvu za kiza, kuna vitendo vya kichawi. Tuna ukisoma pale kifungu cha 3 kimesema kabisa kwamba mtu kwa kauli yake, kwa matendo yake, au akikutwa na dhana za kichawi, kwamba mtu huyu atakuwa amefanya kosa la nini? La jinai. Kwamba mtu ana dhana za kichawi akasababisha hofu kwa jamii, taharuki, madhara, kwamba mtu huyo amefanya kosa la jinai. Na imeenda kule mpaka kwenye adhabu, anakwenda mpaka miaka 7. Kifungu cha 5, kitu kama hicho sheria. Kwamba swala la kusema serikali haiamini kwenye uchawi, hichi kitu ambacho jamii kwa inabidi isiondoe, kwamba sheria ya uchawi ipo na ina adhabu zake kwa mujibu wa sheria. Ila tu changamoto tulionayo, je, kwa sababu makosa ya jinai yanaripotiwa polisi bwana. Je, tuna wataalamu ambao wa polisi ambao wanaweza kuchunguza imani ambazo hazionekani? Kwa sababu nimesema ni kosa la jinai, kosa la jinai unafungua kesi wapi? Polisi. Lakini tunao polisi wanaweza wakachunguza vitendo vya kichawi.